Serikali yoyote na hasa serikali anayoongoza Mama Samia Suluhu Hassan inaamini kabisa msingi wa maendeleo ni utulivu, usalama wa raia na mali zao. Hali ya usalama nchini ndio msingi wake watu kufanya maendeleo. Na mimi niwahakikishie Dar es Salaam ni salama kabisa, na niwatoe wananchi hofu kabisa. Endeleeni kufanya shughuli zenu, mkoa wetu uko salama. Kinachotakiwa ni kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Nafurahi utambulisho wa uwepo wa ulinzi shirikishi, hongereni sana. Na hapa nitumie nafasi hii kurudia tena, wakati natoa onyo na kuanzisha operation ya Panya Road, nilielekeza wenye viti wa mtaa kukaa na wananchi, kushirikiana na polisi jamii na viongozi wa jeshi la polisi kuwa na ulinzi shirikishi katika mitaa yenu. Askari hawa wanapata taarifa kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo uwepo wa ulinzi shirikishi ni chanzo muhimu sana cha jeshi la polisi katika kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo niwaombe swala la ulinzi shirikishi katika mkoa wetu liwe endelevu. Kwa hiyo niseme kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, nahamasisha ulinzi shirikishi na pongeza wenyeviti wote wa serikali za mitaa wanaosimamia ulinzi shirikishi katika mitaa. La pili, operation Panya Road ilifanyika vizuri na mimi naamini imefanyika vizuri. Tukio la juzi Tabata, kwa taarifa nilizonazo, ni vijana waliotoka gerezani, wamefungwa kifungo cha miezi 6, wametumikia 4, wametoka, bado anatamani kurudi gerezani, anaenda kufanya uhalifu. Maelekezo yangu, tushirikiane, wakuu wa magereza yote mkoa wa Dar es Salaam, tunajua taarifa nani kafungwa na kosa gani. Wanapotoka, ukisikia huyu jambazi kutumia silaha, huyu alikuwa Panya Road, anapotoka ile kopi pelekeni kwa OCD au RPC waipate. Tutawafuatilia hao watu. Hiyo ndio njia ya kufuatiliana. Kwa hiyo maelekezo yangu ni haya, na hii sitanii. Kamati zote za ulinzi na usalama mnakutana pale, kuna mtu wa magereza, mwambie wahalifu wote wanaotumia silaha Panya Road wanapotoka tupate habari zao kwamba hawa walikuwa na makosa haya, wametoka. Bila hivyo watakuwa wanakuja. Juzi wametubidi, yaani tumekaa tunasema Panya Road wamekwisha, wajamaa wametoka gerezani moja kwa moja wamerudi kufanya ishu. Sasa hapana, tutawafuatilia na Panya Road yoyote kokote mliko, mwelewe hatujalala. Leo tunaendelea kuimarisha na kuhamasishana ulinzi shirikishi. Jeshi la polisi liko imara, wananchi wameshaelewa umuhimu wa ulinzi shirikishi, mkafanye kazi zingine na sio Panya Road. Nimejifunza wananchi wakishirikishwa wanaweza. Niwapongeze sana wananchi wa kata hii kwa kweli, kwa uthubutu wenu. Hiki kitakuwa kituo cha mfano katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimeonyeshwa humo, yaani mmejipanga, mkataka kibali, mmewashirikisha polisi wenyewe, wamewacholea vizuri, wamewapa ushauri mzuri, mmetoa fedha zenu, hongereni sana.